Mlimani Radio ya 106.5. Kipindi hewani ni Keki ya Taifa, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumatatu kuanzia saa 2:30 za usiku lakini mpaka saa 3:30 za usiku. Mtangazaji wako kwa siku hii ya leo ni mimi Zaituni Hussein, lakini tutakuwa na mgeni studioni kwa siku hii ya leo ambaye kwa jina lake afahamika kama Eric Bunono. Yeye ni mwanasaikolojia. Tutaenda kujadili kuhusiana na mada inayosema nini kifanyike ili kuondoa mmomonyoko wa maadili. Nini kifanyike ili kuondoa mmomonyoko wa maadili katika jamii yetu. Nimpe nafasi mgeni wangu aweze kujitambulisha zaidi ili uweze kumfahamu kabla hatujaenda kwenye mada. Lakini vile vile unaweza ukatuma ujumbe wako mfupi au ukapiga simu ili kushiriki nasi katika hii mada kupitia namba ya simu 0736 060706, 0736 060706. Tutumie ujumbe wako mfupi au piga simu ili uweze kushiriki nasi juu ya mada inayosema nini kifanyike ili kuondoa mmomonyoko wa maadili. Karibu sana Eric Bunono katika studio za Mlimani.
Asante sana. Nashukuru sana.
Bila shaka umzima wa afya.
Yeah, Mungu ni mwema.
Kabla ya kuanza, msikilizaji wetu apate kufahamu wewe ni nani na unafanya nini zaidi.
Okay. Okay, mimi naitwa Eric Bunono, ni mwanasaikolojia, nafanya kazi na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Sawa, karibu sana.
Asante sana.
Moja kwa moja msikilizaji wa Mlimani Radio 106.5 Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini vile vile mtu ambaye anatufuatilia kupitia TV Mlimani TV. Mada ambayo tupo nayo mezani kwetu kwa siku ya leo inasema nini kifanyike ili kuondoa mmomonyoko wa maadili. Na moja kwa moja tukianza, Eric, tunapozungumzia maadili ya Mtanzania au maadili ya nchini kwetu Tanzania, tunamaanisha kitu gani?
Naam.
Yaani maadili ya kwetu sisi ni yapi?
Okay. Maadili yetu sisi kama Watanzania ni yale maadili ambayo tangia mwanzoni sisi tumelelewa, ni misingi ambayo tumeachiwa na wazee wetu, namna ambavyo mila na desturi za Kitanzania zinavyotakiwa kuenziwa. Kwa hiyo yale ndo maadili hasa ambayo sisi kama Watanzania tunatakiwa kuyaishi.
Sawa.
Naam.
Sasa kipi kinapelekea mpaka sasa watu kuanza kusema kwamba kuna mmomonyoko wa maadili? Yaani unakuta mtu au jamii kwa ujumla, wazazi wetu au viongozi wetu wanasema kuna mmomonyoko wa maadili. Sababu ipi inawapelekea kusema sasa nchini kwetu kuna mmomonyoko wa maadili?
Kuna vitu vingi ambavyo kimsingi vinaweza vikawa vinapelekea mmomonyoko wa maadili kuonekana kwamba upo. Kimsingi tunatarajia tuone Watanzania wakienenda, wakiishi katika yale maadili ambayo kimsingi au msingi wetu tumetengenezewa. Sasa inavyokwenda kuanza kuwa inatokea tofauti na hapo, ndio tunaposema maadili kweli yamemomonyoka. Mathalan, tunategemea kuona Watanzania wakiwa ni watu wa moja, lakini wakiwa si watu wa kutukanana moja, watu wa kuheshimiana, lakini namna ya uvaaji wetu kuna na mila na desturi zetu ambazo zile zinaendana na maadili yetu. Kwa tunavyoanza kuona watu wanaanza kuvaa tofauti na tunavyotarajia wavae, tunasema kuna mmomonyoko wa maadili. Tumeanza kuona watu kwenye mitandao wakiwa wanapost picha zao za utupu, si mila na desturi zetu sisi za Kitanzania. Tunaona hapa kuna shida kwa sababu si tamaduni zetu, si mila zetu, sivyo tulivyo. Lakini tunaenda mbali zaidi. Saa hizi kumekuwa na changamoto nyingi sana. Kuna hivi vitu vinaingia vya nini hizi homosexuality, mapenzi ya jinsia ya namna moja. Kikawaida, Kitanzania na Kiafrika kiujumla, si mila zetu kabisa. Lakini tunapoanza kuona vitu vya namna hiyo, tunashtuka kwamba wapi tunaenda. Tunaenda wapi sasa? Unapokuwa unatembea zako barabarani, umetoka zako kazini, unakuta mabinti wamejipanga barabarani, wanafanya biashara za miili yao, unajiuliza tunaelekea wapi? Kwa sababu kimsingi si maadili yetu, sivyo tunavyotakiwa kuwa, sivyo tulivyolelewa na kutengenezewa misingi ya namna kuenenda. Kwa hiyo ukishaona hizo dalili zote, unagundua hapa kuna shida. Unapoenda njiani unakutana na mtoto hawezi kumsalimia mtu mzima, au anajibizana mtu mzima, mtoto anamjibu mama yake nyumbani, hawezi kwenda kufanya kazi. Unakutana na mtoto hawezi kwenda nyumbani, amemaliza chuo kikuu, hajui kupika, hawezi kuosha vyombo, hawezi kupiga deki. Si kawaida yetu kabisa. Kwa tunapokutana na vitu vya namna hiyo, lazima tushtuke kwamba ni wapi tunaenda. Mbona hatukuwa hivi? Mbona sivyo tunavyotakiwa kuwa? Kwa hiyo hapo ndo tunaona kuna kitu katika maadili hakiendi sawa. Kuna mmomonyoko wa maadili hapo.
Lakini katika masuala ambayo umezungumzia, watu kuishi maisha ambayo Si misingi yao.
Naam. Mm.
Tunaweza kupata swala zima la usasa. Yaani usasa na swala la usasa na maadili ni vitu ambavyo vinaenda pamoja, au tunawezaje kuendana na usasa na kuhakikisha maadili yetu bado yapo kwenye mstari?
Mm. Nadhani watu wanachanganya hizi vitu viwili kwamba maadili ya kwamba usasa na maadili. Ukisema usasa, si kila usasa unamomonyoa maadili, lakini na kila si kitu cha kisasa lazima ukichukue. Kimsingi vitu vyote tunavyovipokea kama mapokeo ya tamaduni na ya kigeni ya kimagharibi, si lazima sisi tukichukue, kwa sababu vingi vinakuja vikiwa ni kinyume na mila na desturi zetu. Na kwa hivyo hii dunia imefunguka sasa, iko wazi, na unachukua kila ambacho unatakiwa kuchukua, unachoona kinakufaa kuchukua. Na wewe umepewa kapu lina kila aina ya kitu, na choice ni ya kwako, chaguo, uchukue hiki, uache hiki, uchukue hiki, uache kile. Sasa inapokuja katika misingi ya namna hiyo, utakutana na watu kwa sababu ana uhuru sasa wa kuchagua, kwa atachukua kile ambacho kimsingi yeye anahisi ndo usasa wenyewe, kwamba nikivaa nguo fupi fulani hivi alafu ikaacha maungo yangu nje, sasa huu ndo usasa. Sivyo, unaweza ukavaa nguo yako vizuri ikakustiri na bado kuonekana wa kisasa tu vile vile. Kisasa katika namna unavyofikiria, kisasa katika teknolojia jinsi unavyoweza kutransform vitu, kisasa katika fikra zako unavyozichakata na unavyoweza kupambana na changamoto zinazokukabili. Lakini usasa huu si wa kuchukua kila kitu, kwamba kwa sababu saizi tuna sasa haya maswala ya jinsia moja na nini, basi kwa sababu yamekuja basi tuchukue. Hapana. Kwa hiyo kwa sababu binadamu sisi tumepewa uwezo na utashi wa kuchagua, kujua hiki ni sahihi, kipi si sahihi. Kwa si lazima tuchukue kila ambacho tunakiona kipo. Dunia iko wazi, chaguo ni la kwetu, lakini uchague kulingana na mila na desturi zako.
Hiyo
Chagua kulingana na kile ambacho unaona kinafaa kuchukua.
ni sahihi kuendana na usasa ambao upo mbele yetu, ni sahihi kuendana na teknolojia, lakini sio kila kitu cha kuchukua.
Ndio.
Inabidi tuendane na maadili ambayo yanakuwepo.
Yes.
Sasa tuje moja kwa moja kuangazia kwa viongozi wa dini.
Mm.
Viongozi wa dini wao nafasi yao ni ipi katika kuhakikisha kwamba maadili ya jamii husika yanabaki katika mstari?
Viongozi wa dini kwa kweli wana nafasi kubwa sana, kwa sababu kisaikolojia tunasema kuna unavyozungumzia maendeleo, kuna ile nafasi ya spirituality, nafasi ya imani. Imani nafasi kubwa mno. Hawa viongozi wa dini ndo wanatengeneza imani ya huyu mtu kuamini kwamba kitu fulani kinatakiwa kwenda hivi, kwamba kinatakiwa kwenda vile. Na imani hizi dini ambazo zinatutengeneza sisi kiimani zenyewe zinaangalia ni wapi na utamaduni wetu uko vipi. Kwa mfano ukienda kwa mchungaji ambaye ametoka kwenye nchi za magharibi ambayo anahubiri vitu ambavyo ni tofauti na tamaduni zetu, wale wote wanamhubiri Mungu. Lakini katika kumhubiri Mungu huko kuna lenga, je, mila na desturi za kwako. Kwa hiyo sisi nadhani hizi dini ambazo zinatutengeneza sisi kiimani zina nafasi kubwa kutengeneza na kumtengeneza kumshape huyu mtu ambaye sasa anatakiwa akae katika mila na desturi zake, akiamini kwamba Mungu hapatikani katika kila ambacho lazima wewe uchukue kwa sababu umeletwa na magharibi. Uchukue hiki lakini ambacho kiko sahihi. Kwa hiyo kwa imani hiyo, kwa sababu na wao wanakutana waumini wengi kwa kiwango kikubwa, ndio wanatengenezea misingi ya imani ya kuamini Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wana nafasi kubwa sana, kwa sababu kuanzia mwanzoni unakuwa unaenda kanisani, unaenda msikitini, wale wanakuhubiria na Mungu anatakaje, anasemaje, hata vitabu vya dini vinasemaje. Kwa ukienenda katika misingi hizo, wao unajikuta kwamba wana nafasi kubwa sana ya kuitengeneza jamii, hasa jamii yetu ya Kitanzania.
Kuna ujumbe hapa kutoka kwa msikilizaji wetu wa Mlimani Radio, lakini vile vile mtazamaji ambaye anatufuatilia kupitia Mlimani TV. Huyu anasema anaitwa Joakim kutoka Chanika na naamini naona mmomonyoko wa maadili unaanza kwa wazazi toka yupo mdogo, maana mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Lakini vile vile kuna mwingine anasema anaitwa Hassan kutoka Nyakinyo Rufiji. Naona kukosa maadili mema kunaanzia ndani ya familia, kwa sababu hivi sasa kuna baadhi ya familia Sheria zote anapanga mtoto. Mzazi amekuwa mtu wa kusikiliza tu, na mtoto anamwambia mzazi tena kwa ukali, mama nipe pesa au baba nipe pesa. Haya yanakuja kutokana na huyu anasema kwamba kutokana na malezi ya watoto kwamba wenyewe wanajipangia kila kitu. Nadhani ndio anaenda moja kwa moja kwenye swali ambalo linafuata. Wazazi kama wazazi wenyewe tunajua ndio wana nafasi kubwa katika malezi ya watoto, lakini kuongezeka kukosa muda na watoto wao kutokana na kutumia muda mrefu katika shughuli za kiuchumi, lakini vile vile ongezeko la wazazi wa upande mmoja, yani utakuta mtoto analelewa na baba peke yake au mama peke yake, masuala ya single fathers and single mothers kunapelekea vipi kuongezeka kwa huu mmomonyoko wa maadili? Na tukizingatia hapa msikilizaji wetu na mtazamaji wetu ametuambia kwamba mmomonyoko wa maadili au mtoto kukua na maadili mabovu kunaanzia katika ngazi ya familia.
Ana point ya msingi kabisa, ana hoja. Sisi wanasaikolojia tunaamini mtoto anazaliwa tabula rasa, yani akiwa kichwani mwake hakuna kitu. Kila mtoto anazaliwa innocent, yani hakuna mtoto anazaliwa akiwa mtukutu, akiwa mkorofi. Mzazi ndiye mwalimu wa kwanza wa mtoto. Mzazi ndo role model, ndo mfano wa kuigwa mtoto. Yani mtoto anakuwa anamwangalia mzazi kama okay, huyu mzazi na mimi natakiwa kuwa hivi. Kwa hiyo ukiona mzazi nafasi hiyo umeigawa, umeshindwa kuwa role model, role model ameenda kuwa msanii, ameenda kuwa Diamond, role model ameenda kuwa Wema Sepetu, role model ameenda kuwa mwigizaji mwingine au mtu mwingine yoyote yule, ujue wewe mzazi umeshindwa kusimamia nafasi yako kikamilifu. Tumekuwa na changamoto ya our single parents. Kwa kweli ni changamoto kubwa na ni kubwa sana, na inaongeza au inaweza ikawa ni changamoto ambayo huenda inaongoza katika kuharibu maadili ya mtoto. Mtoto ametengenezwa katika namna ambavyo lazima alelewe na wazazi wawili, yani baba na mama, na kila mmoja ana nafasi yake. Kwa hiyo mama ana package yake ya kumpaki huyu mtoto kwamba awe na hivi vitu ambavyo ni vya mama, regardless awe ni mwanamke mtoto au ni mtoto wa kiume. Kwa hiyo mzazi wa kiume pia ana nafasi yake ya kumpa mtoto. Kwa hiyo kama mtoto analelewa na mama peke yake, kuna kipengele ambacho kimekosekana cha kibaba kwa huyo mtoto. Ndio maana tutakutana na watoto wa ajabu ajabu tu ambao maadili hakuna, si wasikivu, ni watukutu, ni wakorofi, hawana adabu, maadili yamemomonyoka kabisa kwao, hawana kitu kinaitwa maadili kwa sababu kuna sehemu imekosekana. Lakini mzazi mmoja hawezi kutake cover ya kila kitu, na ndio maana tumeumbwa katika namna tofauti, na kuna aina za malezi pia nyingi tano, na ambako sasa mzazi unategemea na wewe umeumbwaje, yani wewe personality yako, tunasema kisaikolojia kuna personality, yani jinsi ambavyo wewe umetengenezwa. Kwa kama umetengenezwa wewe ni mkali mkali, una hasira hasira na nini, mbabe mbabe, basi unahitaji mtu wa kuneutralize, mtu ambaye sasa yeye atakuwa huenda ni mpole, ni polite kidogo na nini, ili mwende sawa. Kwa hiyo mtoto akipata mzazi ambaye ni mkali mkali sana, huyu mtoto atakuwa pia wa aina yake. Lakini kama upande mmoja ni mkali, upande mwingine si kidogo, si mkali, basi hali inatengenezwa kuwa at least ni neutral.
Tunaweza kusema kwamba anaweza akapata mtu ambaye akiwa na shida atamwambia.
Yes, lakini ukishakuwa mkali kwa mtoto, basi huwezi kuwa rafiki wa mtoto. Na hii ndio changamoto nyingine ya pili. Hasa mathalan mama ni mkali, alafu saizi kwa mfano tukizungumzia single parents, wengi utakuta ni kina mama ni single mothers. Analea mtoto wake, anaamini mtoto anachohitaji ni chakula, ni mavazi, ni kupelekwa shule tu. Lakini kuna psychological area, kuna sehemu ya kisaikolojia ambayo anatakiwa jengo huyu mtoto, ambayo uingizi kile chakula, hautampa sijui ndizi, sijui viazi na matunda ikajaza tu ile sehemu. Hapana, anatakiwa atengenezwe na malezi ya mzazi. Jinsi unavyozungumza naye, jinsi unavyomwambia hiki si sahihi, hiki ni sahihi, namna unavyotenda. Tunasema mtoto anachokiona ndicho anachokichukua. Child see, child do. Anachokiona ndicho anachokifanya. Je, wewe unafanya vipi? Ukitoka kazini uko na hasira, muda wote uko na stress, mtoto akikuzungumzisha wewe ni mkali, kila wakati wewe hauna muda wa kuzungumza na mtoto. Kwanza ushakuwa single parent, lakini pili hauna hata muda wa kuzungumza na mtoto. Sasa ni nani anazungumza na mtoto? Kwa unakuta umeiachia jamii, umeachia wadada wa kazi, umeachia majirani, umeachia watoto wa mtaani wa kutengeneza huyo mtoto. Sasa Picha iliyopo, huyo mtoto atakuja kuwa wa aina gani? Ndio utakuja kumuona, ndio hao tunakutana nao ndo saizi.
Sawa. Mtazamaji wa Mlimani TV, lakini vile vile msikilizaji wa Mlimani Radio, unaweza ukashiriki nasi juu ya mada tunayojadili leo hii. Ni nini kifanyike ili kuondoa mmomonyoko wa maadili? Kupitia nambari 0736060706 tutumie ujumbe wako mfupi au tupigie simu hapa studio na tutaweza kuipokea. Utuambie wewe unadhani nini kifanyike ili kuondoa mmomonyoko wa maadili. Lakini vile vile kama una swali lolote unaweza ukauliza na litaweza kujibiwa hapa. Kuna msikilizaji wetu mwingine hapa ametuma ujumbe, yeye anasema kwamba umezungumzia kuhusu single parents, lakini single parents wengi ni wasomi. Hii ina maana elimu haijasaidia kujenga familia bora. Yaani anasema single parents wengi ni wasomi. Sasa ina maana elimu ambayo wameipata haijawasaidia katika kujenga familia bora na kuhakikisha kwamba watoto wao wanakuwa katika maadili yaliyo mazuri.
Nashukuru sana. Of course ni swali zuri. Kuna sehemu nilikuwa nadhani jana sehemu tulikuwa tuna mada hiyo ya kuzungumzia malezi ya watoto na nafasi ya wazazi wanaowapeleka of course watoto shule.
Ndio.
Na hivi karibuni serikali imezuia watoto kupelekwa boarding wale kuanzia la 4 kwenda chini.
Ndio.
Sasa tunakuelekea ni huko. Ukija kuangalia ni kweli wazazi wengi ambao kimsingi wanawapeleka watoto huko ni wale ambao elimu yao ni kubwa. Ukiachana wale ambao elimu yao ni kubwa, basi ni wale ambao kipato chao kidogo kiko vizuri. Lakini ukija kuangalia ni kwa nini sasa wanawapeleka huko, ni kwa sababu wanaamini kule ndo wataweza kulelewa vizuri. Lakini kama nilivyosema mwanzoni, wewe mzazi una nafasi kubwa ya kumtengeneza mtoto katika msingi ambao unataka aenende. Mzazi peke yake una nafasi kubwa, kwa sababu tangia mtoto anapozaliwa, jinsi unavyo akiwa tumboni unazungumza naye vipi? Kama kila siku nyie baba na mama ni mnagombana tu, hujawahi kupata hata muda wa kusogelea tumbo la mama ukaongea maneno mazuri kuhusu yule mtoto. Amezaliwa mpaka kitu cha kwanza kukiona ni makofi na mateke na matusi tu ya wazazi wake. Lakini baada ya hapo amekutana na mama ambaye ni single mother, let's say, yani ni single mama ambaye yuko na stress zake za baba aliyemzalisha akamtelekezea mtoto. Mama amehamishia zile hasira zake kwa mtoto. Haijalishi mama ana elimu kiasi gani. Na kimsingi ukija kufuatilia wamama ambao pia ni single mothers, wengi kipato kipo na wengi elimu ipo. Sijajua ni nini kinatokea hapo, nadhani tunabidi tufanye utafiti. Lakini baada ya hapo mtoto amezaliwa, mama huyu yuko busy na simu, yuko Instagram, yuko Snapchat, yuko Facebook, yuko wapi. Wakati tunamnyonyesha mtoto, tunategemea ile attachment, ile bondi ya mtoto na mama inatengenezwa pale. Unapokuwa unamnyonyesha mtoto, unazungumza naye maneno mazuri, unamwambia, mtoto anakusikiliza, mtoto anaweza kukuelewa hata kabla hajafumbua macho yake. Kwa hiyo wazazi wengi wanajua, asikilizi huyu, hanielewi, anakuelewa vizuri sana. Kwa hiyo unavyokuwa unamnyonyesha, huku uko busy na simu yako, una chat chat, mtoto yuko ananyonya. Anatakiwa mtoto ili atengeneze attachment na bond, aone macho yako. Kwa sababu wakati ule mtoto anakuwa hawezi kuzungumza, lakini anaweza kusoma macho yako akikuangalia usoni, akajua unachozungumza ni nini. Kwa hiyo kadri muda unavyozidi kwenda, wewe unajiona okay, umemnyonyesha, lakini hana bondi, hana attachment na wewe, kwa sababu ukikaa kumnyonyesha wewe uko busy na mambo mengine, hauja concentrate kumwangalia, hauja concentrate kumsemesha, hauko serious naye. Sasa mama wengine wamekuwa ndio hiyo tulikuwa tunasema, wamama wengine saizi hawataki hata kujifungua katika njia za kawaida, wanajifungua katika njia za operation, kwa sababu ndo zile zile mila desturi. Wanahisi sijui akishajifungua katika hali ya kawaida atazeeka, sijui atakuwaje. Kwa hiyo inabidi ajifungue kwa operation. Ajui kwamba ile kuzaliwa tu kwa mtoto katika njia ya kawaida kuna bondi kubwa pale inayotengenezwa kati ya mtoto na mama. Kumnyonyesha mtoto, mama siku hizi hawataki kunyonyesha watoto. Mtoto anapigwa maziwa ya kopo pale, utazani hajazaliwa na mama, hana mama. Kwa hiyo anapopigishwa maziwa ya kopo, ile attachment ya kumweka mtoto kifuani, akafeel ile joto ya mama yake, lakini ile harufu ya mama yake, mazungumzo ya mama yake anaongea naye, na ile attachment havipo tena. Sasa baada huyo mama kumnyonyesha mtoto, amnyonyeshi tena, mtoto amenyonyeshwa na maziwa ya kopo. Tena maziwa ya kopo anapewa na dada wa kazi, sio mama yake. Kwa hiyo unajikuta mtu aliye karibu ni mama huyo wa kazi, I mean dada wa kazi. Wewe mama uko mbali tangia umejifungua yule mtoto.
Hayo umeenda kazini hauna hata muda, uko busy na kazi.
Na kazi ndio.
Ukirudi ni usiku, mtoto amelala. Hujui mtoto ameshindaje, ameendeleaje, shule kukoje. Ukishafikisha kumempelekeza shule, mwachia walimu. Wewe ni kulipa tu ada. Unajua amemaliza. Alafu ukikaa mbele ya watu, you are too proud. Nimempeleka mtoto shule, mtoto wangu amefika sehemu fulani. Lakini wewe katoto hujui maendeleo yake.
Lakini hujui maendeleo yake.
Ndio hawa watoto wanaokuwa saizi wanakuwa na changamoto nyingi. Kutengeneza mahusiano ni changamoto. Watoto kila wakiingia kwenye mahusiano wanavunjika kila siku ya Mungu.
Unadhani kuongezeka kwa matumizi ya mitandao ya kijamii, na tukiona kwamba maisha ya sasa watu wengi wanatumia muda mrefu sana katika kutumia mitandao ya kijamii, lakini vile vile ni sehemu ya wao kuwapa fursa ya kufahamu mitazamo au maadili ya sehemu tofauti duniani. Ni sababu kubwa ambayo inafanya wazazi wabadilishe mienendo ya kulea watoto wao, lakini vile vile kwa watoto kuishi maisha ambayo sio ya kwao.
Nadhani kuna shida hapo, kuna shida hapo. Kwa wakati zile hatua za ukuaji wa mtoto, kuna wakati ambako mtoto huenda hahitaji kabisa TV. Na kama atahitaji TV basi ni kwa kiwango kidogo. Sasa tunao wazazi wanaoamini kumexpose mtoto katika umri wa miaka 2, 3 kuangalia channel hata kama ni za kufundisha, hata kama ni za midoli za game, anahisi amemsaidia. Kwa hiyo utakuta amemwachia TV muda wote tu, alafu yuko proud anakuambia mimi mtoto wangu nimemtengenezea program. Haangalii kila channel, anaangalia tu cartoons, anaangalia tu zile za darasani. Lakini kuna umri wa kumexpose mtoto katika hivyo vitu. Umri wa miaka 3 mpaka 5, kuanzia 1, 2, 3 mpaka 5, ni umri ambako mtoto ndo anatengenezewa msingi wake mkubwa wa maisha yake. Hapa ndo unatengeneza mtoto aina gani? Je, ni extrovert, yani yule social, interactive, au yule ambaye anachangamana na wenzake, ama ni introvert, wale wapweke ambao hawataki kuchangamana na wenzake? Je, unamtengeneza mtoto mchoyo binafsi au unamtengeneza mtoto ambaye ni giver, si mchoyo, si binafsi? Unatengeneza mtoto ambaye ni mwenye furaha au unatengeneza mtoto anayeandamwa na sonona kila wakati? Ndio unaanza kutengeneza pale. Kwa ule muda ni muda wa mtoto kujifunza katika vitu ambavyo ni physical, vitu vinavyoonekana. Kama unaweza kuongea naye, ongea naye. Kama unaweza kucheza naye, cheza naye. Ina nafasi kubwa sana kumjenga kuliko kumexpose kwenye TV na vitu vingine. Sasa wazazi wengi wanawaachia uhuru watoto waangalie kwenye TV. Na mbaya zaidi, wengine wanawapa mpaka hizi tablets na simu. Unashangaa mtoto anaingia miaka 3 4 akiingia kwenye simu anajua mpaka password. Anajua anaenda Instagram kabisa, anashika simu anaenda WhatsApp. Sasa imagine katoto akaja tu kusoma, ila kanaweza kaingia Instagram, kakaweka password yako, kaka survey tu sehemu, kakatoka hapo kaingia YouTube. Nini kanaangalia? Wewe hutaki kujali. Wengine wanawachia PC, wengine wanawachia hizi nini tablets.
Ndio.
Na wanawajazia bando. Ndo nirudi kwa yule aliyesema wasomi wengi.
Mhm.
Ndo hapo hela ipo na wala hela ipo, anajua nikimpa mtoto wangu hana hata nafasi ya kuuliza kwa sababu ni mkali. Kwa mwisho wa siku anachokiangalia ndo kinachomtengeneza kwa vile. Kesho huyu ni mke wa mtu wa mume gani? Huyu ni mume wa mke gani atakayeweza kumvumilia? Kwa hiyo unakuta kuna vitu vya ajabu ajabu kashaviokota huko kwenye mitandao, na kwa sababu akili yake haijaweza kuchakata na kuchakatua kwamba hichi ni sahihi, hichi si sahihi, kinaingia, kinamjenga na anakuwa vile alivyo kuanzia utotoni, kwa sababu ukubwa wako saizi ni matokeo ya ulichokipitia utotoni.
Mhm. Ndio.
Kwa watoto wanaharibika katika umri mdogo, na anavyokuja kuwa mkubwa tunaanza kuona maadili ndio yamemomonyoka kitambo, lakini kwa sababu hatukuwa tunaona wakati anamomonyoka, tunaanza kulaumu saizi ukubwani baada ya kuona anaanza kutenda. Lakini alichonacho ndicho anachotoa. Hawezi kutoa asichokuwa nacho. Hakuwahi kuona upendo mahali, huwezi kumwambia mbona una upendo. Hakuwahi kuona mtu anamjali mwenzie, baba hujawahi kumjali mama mbele yake, hajawahi kumwona mama ukimpenda baba mbele yake, hajawahi kumwona ukimthamini. Sasa yeye anapata wapi hivyo vingine vyote? Huo mmomonyoko wa maadili anapata wapi? Kuna mazingira ambayo wazazi hasa mama wana nafasi kubwa kumtengeneza mtoto katika asilimia kubwa.
Ndio.
Na mama ndo muda mwingi wako na watoto, na wao ndo nafasi. Ndio maana watoto wakiharibika, baba anakuwa kwanza kumlaumu mama kwamba wewe ndio mharibu, kwa sababu mama kwa kiwango kikubwa anakaa na mtoto. Mathalan katoto ka kiume, mama unajiachia tu ndani, unajua kenyewe ni kadogo, kana mwaka mmoja miwili, unatoka huku umetoka kuoga, hujavaa nguo, yaani unapitiza katiza katiza tu, umekabeba umekanyonyesha, ukiwa uchi kabisa, unaamini akajui kitu.
Lakini kenyewe kanazidi kucapture vitu, kanazidi kucapture vitu. Unaongea na simu, ukiongea na mashoga zako na nini, mnachokizungumza kanasikia. Ukitoka hapo umegombana baba yake, kanaona. Maneno mnaojibizana kanaona. Wakati ule umri ukifika, kuna umri ambao mtoto anaanza sasa kubagua maneno, kwa sababu mtoto anakuwa katika areas kama ni kuna communication ile sehemu ya mawasiliano ambayo inakuwa kwake, ni kitu gani, ni lugha gani, ni namna gani anavyozungumza. Je, wewe mlomzunguka mnazungumza vipi? Kama maneno yenu yote ni matusi throughout the day, kila wakati anapokuwepo yeye, kama hamna maneno ambayo ni mazuri, yeye anapata wapi huyu mtoto? Ndo hapo lugha inapokuja. Lakini physically katoto kanakuwa na nguvu nguvu na nini. Kuna wakati kanaanza kuwa na nguvu, kanaanza kutenda. Wewe unakaenenda vipi? Lakini kuna kukua katika cognitive, nasema akili yake inaanza kukua na kukomaa. Hapa kanaweza kuanza kuhisi hisia zake na nini. Wewe kanapohisi hisia zake, unazungumza nako vipi? Kakiumizwa, je, au ndo kanajua tu kusema tu nimeumia basi, lakini hawezi kuzungumza kama umempa kitu akashukuru, hawezi. Je, unaweza kuiona furaha ndani ya macho ya mtoto? Anaweza kukwambia nimefurahi, asante umenipa hichi kitu. Je, umemfundisha kufanya vile? Mzazi kama na baba kama amemuona baba umeletea mama zawadi, alafu hata hajasema asante, baadaye amekimbilia kuuliza bei ya ile zawadi. Mtoto haoni hata kama kuna haja ya kusema asante. Wapi ataipata asante ile? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kimsingi tunavichukulia poa, lakini ndivyo mtoto anavyojengwa vile.
Sawa kabisa.
Na.
Mtazamaji wetu, kama ndio kwanza unajiunga na sisi, lakini vile vile msikilizaji wetu kupitia redio, mada ambayo tunajadili leo hii ni nini kifanyike ili kuondoa mmomonyoko wa maadili. Tupo na Eric Bunono ambaye yeye ni mwanasaikolojia na tumepata kuzungumza mengi tangu tumeanza mpaka kufikia muda huu. Tumeona kwamba maadili ya mtoto yanaanzia katika ngazi ya mzazi, katika ngazi ya familia, lakini vile vile tumeona mchango wa viongozi wa dini pamoja na jamii kwa ujumla. Ni vitu gani inabidi vifanye ili kuhakikisha watoto ambao wanawalea au watoto ambao wanakuzwa kwa ajili ya kizazi kijacho basi wanakuwa na maadili ambayo yamezoeleka katika jamii husika. Twende break fupi na tukirudi tutaendelea. Baada ya mapumziko mafupi, na kipindi hewani ni Keki ya Taifa, na leo hii tunajadili juu ya mada inayosema kwamba nini kifanyike ili kuondoa mmomonyoko wa maadili katika jamii zetu. Kuna mengi tayari tumeshazungumza hapo awali kwa mtu ambaye aliungana nasi tangu mwanzo na mpaka hivi sasa. Lakini vile vile msikilizaji wa Mlimani Radio pamoja na mtazamaji wa Mlimani TV, unaweza ukauliza swali au kutumia ujumbe wowote kuhusu juu haswa ya nini kifanyike ili kuhakikisha tunaondoa mmomonyoko wa maadili katika jamii zetu kupitia nambari 0736060706. Unaweza kutumia ujumbe wako au kuuliza swali lolote na sisi tutaweza kusoma huo ujumbe wako hapa studio. Moja kwa moja tukiendelea, Eric, kuna hili swala la nchi za magharibi kueneza sera za mapenzi ya jinsia moja. Ni kwa nini kwao ni muhimu sana kuhakikisha kwamba sera hii inasambaa duniani kote kwa ujumla, lakini vile vile katika bara la Afrika?
Kimsingi si niseme tu wazi kwamba sisi kama tuna mila zetu ambazo tunazijua, tunazifahamu tangia mwanzoni, tumezirithi kutoka kwa wazazi wetu na tunaziendeleza.
Ndio.
Na vile vile wao huenda wana sababu zao za msingi za kufanya hivyo ambavyo kimsingi sisi hatuzifahamu. Binafsi mimi nikikaa nikafikiria sipati jibu ni kwa nini wanaendekeza sana hiyo sera yao, na sijui hata ni nini faida yake. Lakini kama kuna sababu yoyote ile iwayo iliyoko nyuma ya pazia, nia yake si njema kabisa, kwa sababu umezaliwa mtoto wa kiume, umezaliwa vizuri kabisa, Mwenyezi Mungu alikuwa na kusudi la kuumba wa kiume, na baadaye unajikuta wewe upendi kuwa wa kiume, unataka kubadilika na mwisho wa siku Kweli unakuwa hivyo.
Okay.
Faida yake ni nini hasa? Kila ukijiuliza huwezi kuwa unapata faida yake. Lakini tuna watoto wa kike. Yaani katika wanaume wote humu duniani, ni kitu gani kikakuona kwamba wewe ukaona kinafaa kwa mwanamke mwenzio kwamba unaona ni sahihi na ukasahau kwamba kuna mwanamke. After all, ya, ni wazi kwamba hata ukiwa na mahusiano ya namna moja hayakufikishi popote. Yaani mwisho wake si mzuri. Wana hakuna future yoyote ile mbele yake. Huwezi kupata mtoto ukiwa na mwanamke mwenzio. Huwezi ukapata mtoto ukiwa na mwanaume mwenzio. Sasa ni nini unachokitafuta kule? Kwa hiyo kila nikijaribu kufikiria binafsi, najua labda kuna agenda yao iliyopo nyuma ya pazia kwa nini wanafanya vile. Lakini kwa sababu yoyote ile iwayo, whether wanajificha nyuma ya kimvuli cha haki za binadamu, lakini ni muda sasa sisi kufumbua macho, kuangalia. Na kama nilivyosema mwanzoni, dunia ina kila kitu sasa. Ni kapu limewekwa hapo, lina kila aina ya kitu. Chukua kile unachoona kinafaa kukichukua, ambacho hakikufai kukichukua waachie wenye nacho. Wao wanajua ni kwa nini wameanzisha na haina haja ya nini, na hivyo hakuna haja. Kuna vitu vinatia hasira. Imagine wewe ni unazaa tu mtoto ni wa kiume, halafu mwisho wa siku unakuja kusikia mwanao wa kiume yuko namna hiyo. Inavunja moyo, inakatisha tamaa, lakini huwezi jua pia mtoto ameanzia wapi kufikia huko.
Kuna swali hapa kutoka kwa msikilizaji wetu, lakini vile vile mtazamaji anayetufuatilia kupitia TV anauliza kwamba naomba kuuliza kuhusu katuni zinazotumia upinde wa mvua zinazoonyeshwa kwenye TV. Je, haziwaelekezi watoto kuzoea mapenzi ya jinsia moja na kuona ni jambo la kawaida?
Kimsingi niseme tu ile alama ya upinde wanasema ni sija verify. Wanasema ni ishara, ni alama ya wale watu wa jinsia moja. Tulisikia tu ilikuwa ni kombe la dunia au ilikuwa ni kombe gani? Kuna watu walitolewa wenye, yes, baadhi ya michuano ya kombe la dunia kuna watu walitolewa nchi ambayo ilikuwa ina host ya mashindano ikawatoa, kwa sababu ile ni alama ya watu ambao wana entertain hizo habari za mapenzi ya jinsia moja.
Kuna baadhi ya michuano ya mpira.
Kwa hiyo katuni wanazoangalia watoto, akiangalia tu kama ina rangi ya upinde, sidhani kama inampa tafsiri moja kwa moja kwamba hichi kitu ndio kilivyo, unless labda kuna mtu amemtafsiria kwamba hichi kitu kiko hivyo. Hiyo moja. Lakini pili, si kila katuni mtoto anatakiwa aangalie. Mzazi kabla hujamwekea mtoto katuni, jihakikishie ile katuni ni katuni ambayo itatunza utu na maadili ya huyo mtoto ya Kitanzania.
Sawa msikilizaji, lakini mtazamaji wetu wa Mlimani TV, mwanasaikolojia wetu ametuambia hapa kwamba katuni kuonesha rangi za upinde wa mvua haimaanishi moja kwa moja mtoto kuweza kuelewa kwamba kile kinachoonyeshwa kinamaanisha nini, labda kama kuna mtu ambaye tayari alikuwa amemfafanulia juu ya swala hilo. Kwa hiyo ni vizuri pia zaidi kuwa na usimamizi wa watoto wetu hata kama wakiwa wanaangalia katuni au vipindi vingine vya television. Lakini kuna msikilizaji wetu mwingine ameuliza kwamba, amesema anaitwa Selemani Kikumbi, tupo pamoja. Shukrani Selemani, tupo kwa kuwa pamoja nasi. Lakini mwingine anaitwa Mago wa Mabibo, kuhusu malezi tutaelezea, tutatoa mifano, ila suluhisho tutaanzia kwa viongozi wetu, mavazi mitaani, malezi ya familia zetu, kukemea umagharibi na kuanza kuandikisha mashuleni watoto umri sahihi wa kwenda shule. Mbona zamani walilelewa miaka hii, wapi wamekosea? Viboko viruhusiwe mashuleni na tutengeni siasa na elimu, kila kitu kitanyooka. Kwamba yeye anasema kwamba mbona zamani walikuwa wanalelewa, vipi sasa hivi wapi wanashindwa?
Kuna baadhi ya vitu nadhani inabidi wazazi waangalie. Zamani kulikuwa hakuna hizi vyombo vya habari. Kwanza TV ulikuwa unakuta iko kwa mwenyekiti tu wa kijiji, kijiji kizima. Lakini kumiliki simu ilikuwa sijui unaikuta kwa balozi tu au maana hata mpaka wakati mwingine wazazi wetu walikuwa hawana hizi simu, kulikuwa kuna zile za mezani ambao ukitaka kwenda inabidi ukapige ile simu. Lakini sasa hizo utandawazi umekuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo kuna ugumu, hatuwezi kusema kwamba mwanzoni hapo zamani Na saizi tunaweza tukalinganisha, ni tofauti zamani na saizi, vitu vimebadilika. Mila na desturi zina changamoto sana, kwa sababu kuna mwingiliano mkubwa sana wa tamaduni tofauti tofauti, hasa za kimagharibi.
Kwa hiyo inabidi tuwe na aina ya malezi ambayo inaendana na ulimwengu ambao tupo kwa hivi sasa.
Ndio maana yake, yaani mzazi unatakiwa ujue ni nini unachokitaka kwa mtoto wako aweje, lakini pili, umwenende mtoto huyo, uwe karibu naye, wala kuna aliyesema viboko, viboko sikatai, lakini viboko tu katika ulimwengu wa saizi haviwezi kusaidia, kwa sababu ukianza kufuatilia watoto wote ambao of course wazazi wao ni wakali sana, watoto pia wanakuja kuharibikiwa. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtoto umemtenga na wewe umekuwa mkali, kuna vitu anavipitia. Watoto tunawapeleka shuleni, watoto hawa watoto wanaopitia unyanyasaji wa kijinsia na hivi vingine vyote wanavipata kutoka kwa ndugu jamaa wa karibu na marafiki zao. Vitu hivi ambavyo wewe mzazi kama ungekuwa karibu na mtoto, ni rahisi mtoto kukwambia baba, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu nimefanyiwa na anko. Lakini umekuwa mbali na mtoto, mtoto anawaza hivi, naanzaje kumwambia baba kuna hichi na hichi, hivi baba ataniamini, atanisikiliza, hivi itakuwaje? Kwa unavyomtengenezea mtoto maswali mengi hayo mpaka unampa msongo wa mawazo kuwaza itakuwaje, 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 katoto nakafanya kananyong'onyea, kanakuwa kapweke, kanashindwa, kanakosa ujasiri, mwisho wa siku hata kuambia, na unakuja kushtuka ashaharibika kitambo sana.
Sawa, Eric, tukirudi sasa katika swala hili la mmomonyoko wa maadili, madhara yake ni yapi? Kwamba tayari labda kuna ongezeko la mmomonyoko wa maadili katika jamii, ni madhara gani ambayo yanaweza yakasababishwa kutokana na mmomonyoko wa maadili?
Tuna viongozi. Kijana wa leo, mtoto wa leo ni kiongozi wa kesho. Mtoto ambaye amemomonyoka kimaadili, akija kuwa kiongozi, unaweza ukaimagine atakuja kuwa kiongozi wa aina gani? Je, ataongoza watu wa aina gani? Vitu atakavyoviruhusu ni vitu vya aina gani? Tushukuru Mungu, saizi tuna viongozi ambao wanajua maadili, wanakumbatia maadili yetu ya Kiafrika na Kitanzania. Siku moja huyu mtoto ambaye amepitiwa huo unyanyasaji wa kijinsia, mwisho wa siku na akaamua kuwa hivyo, tukamlealea tu akakuwa hivyo hivyo, siku moja mtoto atakuja kuwa waziri sehemu, au mathalan akaja kuwa rais. Haya, zinapita zile tamaduni za magharibi za ndoa za jinsia moja. Huyu mtoto hataacha kuruhusu, hataruhusu. Akiruhusu tutakuwa tumefika wapi sisi? Kwa hiyo tunaweza tukawa tunaangalia katika picha ya karibu, lakini madhara yake ni makubwa makubwa sana. Tusipoweza kuzuia saizi, uko mbeleni tutapoteza mwelekeo kabisa wa mila na desturi zetu. Tutajikuta tumekuwa watu wa ajabu ajabu. Cha msingi, kila mmoja asimame kwenye nafasi yake.
Kuna swali hapa kutoka kwa msikilizaji na mtazamaji anayetufuatilia, anasema kwamba vipi kuhusu watoto kufanya biashara mitaani, hii iko sawa? Na wazazi pia kufanya biashara mpaka usiku sana. Anauliza vipi wale watoto ambao mida ya shule na siku za shule unawakuta mtaani wanafanya biashara, je, ni sawa?
Wanafanya biashara.
Na kwa wazazi ambao wanatumia muda mwingi sana katika shughuli za kiuchumi na sio kukaa na watoto wao, shida ipo wapi au ni sahihi kwao?
Nikianza kuzungumzia kwa watoto, bahati mbaya tunao watoto wa mitaani ambao watoto wamekuwa huenda wametelekezwa ama maisha, changamoto za nyumbani kwao zimemfanya mtoto ametoroka nyumbani amekuja mtaani. Akifika mtaani huyu mtoto hajataka kuwa omba omba, ameamua kufanya biashara. Hakuna shida hapo. Hakuna shida hapo. Ameamua kutafuta njia iliyo sahihi. Shule kwake hakuona kama inampeleka sehemu. Wewe mzazi ulishindwa kumwaminisha mtoto kwamba shule ni mahali sahihi. Kwa hiyo ameamua kutoroka nyumbani au amekosa wazazi, watoto wengine wametelekezwa, ameamua kufanya vile. Kwake ni sahihi, siwezi kusema si sahihi. Lakini kwa wazazi, wewe mzazi unaokuja mpaka usiku kufanya, ni kweli maisha yamekuwa ni magumu sana.
Kwa kumalizia, unadhani nini kifanyike ili kuhakikisha maadili ambayo tulikuwa nayo, maadili ambayo ni sahihi na msingi wa jamii yetu yanaendelea kusalia kama yalivyokuwa?
Kama kila mmoja akisimama kwenye nafasi yake, nadhani tutabaki kwa salama. Mzazi akisimama kwenye nafasi yake kama mzazi, akakubali kuwajibika kwa mzazi. Serikali na viongozi wakisimama kusimamia zile mila na desturi zetu, zikabaki na zikafundishwa mashuleni, au watoto wakazizingatia, tutabaki kwa salama. Lakini watoto hawa wakitengenezwa ukaribu na kwenda mashuleni katika muda ulio sahihi, Huenda tukawa salama.
Shukrani sana Eric.
Asante sana.
Msikilizaji wetu wa Mlimani Radio, lakini vile vile mtazamaji wetu wa Mlimani TV, kipindi hewani kilikuwa ni Keki ya Taifa, na leo tulijadili juu ya mada inayosema nini kifanyike ili kuhakikisha tunaondoa mmomonyoko wa maadili. Mengi yamejadiliwa na vile vile tumeona kwamba wazazi wana nafasi kubwa katika kuhakikisha malezi ya watoto yanakuwa mazuri na wanakuwa wakiwa na maadili mema, lakini vile vile walimu pamoja na viongozi wa dini wana nafasi kubwa pia katika kuhakikisha maadili ya jamii yanaenda vile ambavyo ilitakiwa. Tulikuwa naye Eric Bunono ambaye yeye ni mwanasaikolojia na ameweza kutujibu vizuri, kutufafanulia vizuri zaidi kuhusiana na masuala haya ya maadili na njia zipi sahihi za kufuata ili kuhakikisha maadili ambayo tunayo katika jamii yetu au katika nchi yetu ya Tanzania yanakuwa sawa. Jina langu ni Zaituni Hussein. Nikutakie usikilizaji mwema wa vipindi vijavyo, lakini vile vile utazamaji mwema wa vipindi vijavyo kutoka hapa Mlimani Radio na Mlimani TV. Mpaka siku nyingine, asante.